Sasa saa nyingine hujaota, hujaona, lakini unaona kuna vitu vimeibiwa. Sasa unaonaje kuna vitu vimeibiwa kwenye maisha yako? Unaonaje? Kuna maisha ulikuwa nayo, alafu hayo maisha yakapotea, yakaja maisha mengine. Kwa hiyo unajua kwamba adui aliiba yale maisha yangu ya furaha, yale maisha yangu ya kufanikiwa, yale maisha yangu fulani, adui alifanya nini? Aliyaiba. Kwa hiyo wewe ukiingia kwenye maombi unadai yale maisha yako. Mwingine ulikuwa una gari, lakini gari limesha kufa. Unajua Mungu hampi mtu kitu ili amnyang'anye. Tunaenda pamoja? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani Mungu hampi mtu baraka ili aje afanye nini? Yaani kwamba miaka 3 iliyopita Mungu alikupa gari ili leo uwe tena unatembea kwa miguu. Huyo sio Mungu. Mungu akikupa gari, anakupa gari maisha yako yote uwe na gari. Hakupi gari leo halafu anasema nilikupa hivi sasa lakini nimeibisha, sasa hivi usiendeshe gari. Mungu anafanya vitu vyake kwa milele. Sasa kama unaona ulikuwa una gari lakini lile gari limeharibika, limepakiwa kwenye mawe, halipo tena, wewe kuendesha. Ulikuwa una biashara kubwa lakini leo haipo. Ulikuwa una mtaji, akaunti yako ilikuwa inasoma milioni 1, 2, 3, leo haisomi chochote. Imefungwa. Bwana asifiwe. Unajua kwamba kuna vitu adui ameiba. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi unarejesha kwa jina la Yesu. Unasema narejesha baraka zilizoibiwa, kila kilichoibiwa kinarejeshwa kwa jina la Yesu. Sasa unajua tuko hapa tunatofautiana. Ndio maana tunapoomba nataka tuwe serious. Usiangalie huyu anaombaje na huyu anaombaje. Kwa sababu hapa kuna watu ambao akaunti zao zilikuwa zinasoma milioni 10, leo zinasoma 5. Si umeelewa? Hajaona hali mbaya. Kuna mtu ilikuwa inasoma milioni 10, leo haisomi chochote. Unaelewa? Sasa hawa watu wote hawa wako kwenye maombi. Kuna mtu ilikuwa inasoma milioni 10, leo imefungwa. Yaani kuna mtu imefungwa, kuna mtu bado haijafungwa lakini iko hapo ina hali mbaya. Kuna mtu bado inasoma soma. Kwa hiyo ukimhubiria hivi hakuelewa, kwa sababu bado anaona ila tu akiangalia maisha yake yanashuka, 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 yanashuka. Sasa tunapoomba, huyu ambaye imefungwa kilio chake ni tofauti na huyu ambaye haijafungwa ina operate. Tunaenda pamoja? Sasa huyu ambaye ina operate kilio chake ni tofauti na huyu ambaye ilikuwa ina milioni 10 na imepungua hapo kidogo. Sio kama unaelewa? Ndio maana kwenye kuomba usiangalie mwenzako anaombaje, kwa sababu hapa kila mtu ana mzigo tofauti. Haleluya. Nataka nikuhakikishie kwamba kila ambacho adui ameiba lazima kirejeshwe kwako kwa jina la Yesu.